Na watu wasiojulikana wameachiliwa. Vijana hawa ni pamoja na Billy Wanyiri Mwangi, Peter Muteti, Ronny Kiplangat na Bernard Kavuli. Licha ya idara ya polisi kusema kuwa itashirikiana na vijana hao ili kuwapa usaidizi, vijana wengine kama vile mchora vibonzo Gideon Kibet, Steve Kivango na Kelvin Muthoni bado hawajulikani waliko. Stanley Nyaringita na maelezo kamili.
Ni kilio hiki cha furaha na simanzi kinachomkaribisha Billy Mwangi nyumbani mwao takriban saa 2 asubuhi eneo hili la Majengo, kaunti ya Embu. Baada ya kutomuona mwanawe kwa siku 16, mamake Billy anamkumbatia huku machozi yakimbubujika. Billy ambaye alitekwa nyara tarehe 21 mwezi jana na watu wasiojulikana alifikishwa hospitalini ili aweze kukaguliwa, huku familia yake ikikiri kuwa yu buheri wa afya.
First sana tunashukuru Mungu kwa sababu mtoto alikuja saa 2, nisikia mtu kwa gate mtoto anaitana, "Mom, fungua." Sasa ndio nikafungua nikaona it's okay.
Mpaka saa hii we have not recovered from that happiness because it was really a trauma. But now that he has come, hiyo mambo yote ya shida na nini, let us just keep it behind us.
Hisia za familia Billy aidha zilidhihirika wazi katika kituo hiki cha polisi cha Moi's Bridge ambapo Bernard Kavuli aliachiliwa huru.
Well, for now, our client pleads and requests that you accept his request to keep mum. Let him just go, take a cold shower. I mean, hata yeye aweze kulala kwa kitanda kama wewe, aweze kupumzika.
And this one I'm saying as a lawmaker, let Billy be the last person to go through the ordeal that he has gone through.
Akishapumzika, fahamu zake zimrudie vizuri, ataweza pengine kuzungumza na vyombo vya habari na kuzungumza pia kwa wananchi ili kuweza kuwapa taarifa kina.
Kulingana na chapisho rasmi kutoka idara ya polisi, vijana wengine wawili akiwemo Peter Muteti ambaye alitekwa nyara eneo la Uthiru pamoja na Ronny Kiplangat, ndugu ya mchora vibonzo Kibet Bull, wameungana na familia zao. Vilevile, ofisi hiyo ya Inspekta Jenerali wa polisi imeahidi kuwapa usaidizi vijana hao. Stanley Nyaringita, TV47.
Naam.